Zimekwamisha utoaji wa elimu bora na endelevu. Wanasema hali hii imeathiri shule nyingi kote nchini, huku baadhi zikilazimika kufunga, kupunguza hata wafanyikazi. What caused it in the first place ni kule kwanza, how it started ni kule kupunguzwa kwa ruzuku ya serikali, ile capitation funds.
Mhm. Mhm.
To begin with ilikuwa 22,244, ikakuwa reduced, ikashuka mpaka ikakuwa 17,000.
Ndio.
Walimu wakuu wakakuja wakateta, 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 wakasema this is not enough for us. Unaona? Wakasema this is not enough for us, but hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa anawasikiza. Alafu kulikuwa na ile punguzo, hii punguzo kwanza ilimaanisha ya kuwa yani hakutakuwa na fedha ya kutosha kwa zile chakula za wanafunzi, ile malipo ya wafanyikazi wa mikataba, kuna wale non-teaching staff, wale wanafanya fanya kazi za ziada pale nyumbani, shuleni kumradhi.
Mhm. Mhm.
Kuna wale kwa mfano mshai waona wanafanya zile catering services, wanafanya zile cleaning services pale shule.
Mhm.
Sasa hao non-teaching staff pia wamekuwa wakiathirika because school has to pay them directly. Hao hawako under ile kama Teacher Service Commission, unaona.
Mhm.
Kuna ile matumizi ya siku, yani kuna zile karatasi, maji, umeme, maswala kama hayo.
Mhm.
Pia TSC haijihusishi na vitu kama hizo. Kwa hivyo kule kupunguzwa kwa zile capitation inaathiri so many sectors.
Mhm. Mhm.
Kuna zile vifaa pia za kufundishia ama kujifunza wao wenyewe kama walimu, pia hizo it comes from that money ambazo wanafaa kupatiwa kama shule.
Mhm. Sasa hapa narudia tena pale ambapo Abu amekokoteza mno, na ukweli kama alivyosema, ni wakati wa kuambiana ukweli. Ukweli ni kwamba serikali iliyoko hivi sasa ya Kenya Kwanza, suala hili la elimu ni kana kwamba wanalichezea bahati nasibu, very lightly.
Wanaichukulia very lightly.
Yani wao ni kana kwamba hawathamini hiyo na afya na sekta ya afya, na ni sekta muhimu sana hizo. Kwa hivyo tunataka serikali hizi taarifa za kwamba walimu wanalia kila wakati, walimu wakuu, pesa hazijarudi. Alafu pia wizara ya elimu pia habari za uongo wasitoe, maanake last time wamekuwa wakitoa habari za uongo sana. Walimu wanalia, waziri anasema pesa tumetoa, hata tayari tushazipeleka, ziko kwenye account.
Hapo.
Walimu wanasema 3 weeks later, walimu wanasema hakuna pesa tumepokea. Kwa hivyo tafadhali wizara ya ni Ogamba, ni
Mm.
Julius Ogamba.
Julius Ogamba.
Mm.
Tafadhali tunaomba hili suala la elimu litiliwe maanani, au muje hadharani museme kwamba, manake kwa mfumo huu ulioelezea ilianza 2024, 22, wamekuja sasa hivi ni 17.
22. 17.
Ina maana tunavyozidi kusonga itakuwa inateremka.
Inazidi, watasema budget cuts.
Mwisho wa siku itakuwa hakuna tena, hakuna haja ya ngazi. Ikiwa hamwezi, njooni hadharani tuambieni hamwezi, mmeshindwa. Way forward, wazazi wajipange.
Watu watafute njia mbadala.
Wazazi wajipange.
Kwa sababu angalia Omar Abuda scenario where how most of the time wanapata tenders kutoka watu tofauti tofauti.
Sana.
Kuna yule ataleta mchele, kwa kwanza hizi shule za bweni.
Aha.
Kuna yule ataleta mchele, kuna yule ataleta maharagwe, kuna hayo yote. If the school cannot sustain that, the next term mumeingia week 3, hawa watoto wanahitaji kula, lakini wale ambao wanafaa kuleta ile supply hawawezi kuleta, kisa na maana hawajalipwa pesa zao. Pesa zao hazijakamilika.
Ndio.
Wao watatoa wapi pesa za kuenda kuleta zingine ili wakupatie wewe?
Wakupatie wewe.
Yule mfanyikazi ambaye pia ambao tumesema ni non-teaching staff, pia yako na familia yake, kuna vile ataathirika iwapo hatapata. Wewe kama mwalimu utakuwa umepatiwa pesa zako, but what happens to this non-teaching staff ambao wanasaidia katika kuendeleza masuala tofauti tofauti pale shule?
Ndio.
Mi nadhani tuko na solution, ni vile tu hatuoni. Solution moja kubwa ambayo tunafaa kufanya ni kwamba kila public servant mtoto wake asome shule hii, either ni public school, kila public servant, kwa sababu saizi we are speaking at a position where huyu mbunge mtoto wake hayuko hapa Kenya, pengine mtoto wake yuko nchini ng'ambo ama yuko ng'ambo ndo anasomea kule, pengine yuko Marekani, yuko wapi huko ndo anasomea.
Ndio.
Kwa hivyo hana chochote ambacho anahusiana, hata ukimwelezea hali halisia inavyokaa hapa kwamba kuna baadhi ya wanafunzi mpaka sasa shule za chekechea hapa ambapo wanasomea chini ya mti kwa sababu hakuna miundo msingi, madarasa hakuna. Saizi kuna wale wanafunzi wa grade 7, grade 7 nadhani ama ni grade 9. Unajua pia kuna mchanganyiko huku, mara tunaambiwa CBC, mara CBE.
Grade 9.
Kila kitu kinaamka kila siku. Kwa hivyo kuna a lot of confusion, lakini kwa yule ambaye anafaa kutwikwa jukumu hili la kuweza kuweka sera, ni mbunge huyu ambaye tunampatia kazi yake.
Ndio.
Akwenda pale bungeni kuhakikisha kwamba kama ni pesa hizi zinatumwa kwa wakati. Sasa yeye mtoto wake anasoma shule na kila kitu kinaendelea, atajuaje matatizo ambayo yanamkumba huyu mwananchi wa kawaida? Inakuwa ni mtihani. Sasa imekuwa kutoka last term tumesikia tu shule capitation hazijatumwa, kwa hivyo saizi hata walibakia mpaka na deni shilingi 2,000 kwa kila mwanafunzi hazikutumwa. Sasa ndo huu muhula mpya ambao sasa si muhula mpya tena kwa sababu mwezi si ushaisha. Kwa hivyo inamaanisha kwamba tayari tunaendelea kufikia katikati ya muhula, pesa hazijatumwa mpaka sasa. How is the situation? Mambo yanaenda vipi? Kwa hivyo wale ambao wametukwa jukumu la kuweza kutengeza sera na sheria, hebu angalie mambo yanakwenda vipi huko. La sivyo wawalete watoto wao pia nao wasome katika shule hizi, wa feel the impact of it.
Unajua, zamani tulikuwa wakati wa enzi ya Moi tulikuwa tunasikia wizara lakini zitakuwa ni kama mbili, hazizidi tatu. Watakuwa wanasema kwamba tafadhali bajeti yangu imepunguzwa, hapa kutakuwa na hivi. But sasa serikali inajibu na inamwambia kwamba ni kweli tumekata hapa kwa sababu tumepeana katika wizara ya elimu kwa sababu kuna mambo muhimu tunataka tufanye nini, hatua tusonge mbele. Kisha pia kuna mgao tumeongeza kwenye wizara ya afya. Sasa unaona zamani na sasa vile mambo yalivyo tofauti. Kwa sasa kwanza tunavyozungumza kufikia leo wizara zote zishalia, zote zilizo, hakuna hata moja ambayo haijalia. Ama tukuchambua leo. Zote, kila wizara imelia kwamba kupunguzwa. Mudavadi alianza Mudavadi akasema kwamba amemtuma yule PS wake yule kwamba kupunguzwa kwa mgao huu wa wizara itaharibu uhusiano baina ya Kenya na nchi nyingine. Tayari walia.
Nurdin Haji.
Akaja DCI na NIS wakasema kupunguzwa kwa kukatwa kwa bajeti hii usalama utafanya nini?
Utadidimia.
Utadidimia. Kila wizara sasa hivi imelia. Sasa tuuliza hivi kwa tuelekea wapi haswa? Tutoka wapi? Tuko wapi na tuelekea wapi?
Lakini unajua kitu ambacho kinanishangaza tena sana sana sana, kwa sababu ya wakati nitaifanya fupi kabisa. Ni kuwa wewe kama hata baba wa nyumba, kiongozi yoyote, wakati ambapo watu wake wanaathiriwa na kitu fulani, wanafaa kuwa na mshtuko wa aina fulani Wewe kama baba, wakati ambapo hata unaweza kumtamkia, unajua CBC is very expensive by the way, kwa sababu ile mahitaji all the time, kuna project ambazo unaambiwa
ndio, sana.
Jua jana nilikuwa natengeza kofia ya mtoto.
lazima ufanye. Kuna projects ambazo unafanya utaambiwa leta quarter chicken, 4 sausages. Wewe mwenyewe 4 sausages hata hujaziona for a long time. Unaambiwa uzilete. So it's a very expensive affair.
Sana.
Lakini wewe kama mzazi, wakati unasikia vibaya kumwambia mtoto wako ya kuwa hii I cannot, kwa sababu unajua kuna wengine, wanafunzi wengine wataenda darasani na watakuja na zile unapata msisimuko wa aina fulani, goosebumps, yani kwa sababu ya fear.
Ndiyo.
Lakini wakati ambapo unaona serikali yetu, Wizara ya Elimu ilizungumzia swala la there might not be exams this year, ambapo hatuna fedha za kuchapisha makaratasi za mtihani. But yani unaona hakuna msisimuko wa aina yoyote. Yani people are not moved, people are not talking about it. Unajua? Watu yani ni kama wameipush that aside, wameweka ile mental block na wanaendelea na maisha ni kama ni kitu cha kawaida. Mpaka juzi nilikuwa nazungumza na mzazi mmoja akaniambia, by the way, you know we don't have exams at the end of the year. Yani it's become normalcy. Yani imekuwa kitu cha kawaida sana.
Sasa
Kuna kauli yake pia ningependa kusoma. Kuna mkuu wa shule ametuandikia hapa, lakini amesema tusitaje jina yake. Anasema tunahitaji msaada wa dhati. Tunayo madarasa lakini hatuna fedha za kununua vitabu, kulisha wanafunzi au kulipa walinzi wa shule. Bila fedha shule haziwezi kuendelea.
Ikiwa ni 55 dakika zimesha katika, msikilizaji, awamu yetu ya tatu ndio imetamatikia hapo. Wewe kaa mkao wa kula, usicheze mbali, kwani unga ni robo. Tutakaporejea katika awamu yetu ya nne na ya mwisho, msikilizaji, tutakuwa tunaangazia na tutakuwa tunajadiliana na wewe kuhusiana na demokrasia hii ya Afrika Mashariki ambayo hivi sasa iko kwenye mizani, na tutataka kujua, je, mizani yako inasemaje? Umepima vipi katika suala hili la demokrasia ndani ya Afrika ya Mashariki, hususan matukio ya hivi punde na yanayoendelea kujiri kila uchao kuhusiana na masala ya kisiasa. Hayo yote msikilizaji, kuyafanikisha ni wewe tu utakapotuama kama maji ya mtungi hapo ulipo na Na usipobonyeza kidude chako, nawe usikibonyeze msikilizaji, tunarudi awamu yetu ya nne na ya mwisho.